Ndugu wanahabari, tumekutana hapa leo kwa ajili ya mwendelezo wa kueleza baadhi ya mafanikio ambayo jeshi la polisi mkoa wa Morogoro limekuwa likiyapata kwenye shughuli zake, lakini pia kueleza baadhi ya matukio ambayo yametokea kwenye mkoa wetu kama ifuatavyo. Kwanza, jeshi la polisi linathibitisha tukio la kifo cha mtu mmoja aliyejulikana kwa jina la Philbert Patrick Mtamiela. Yeye ana umri wa miaka 52, ni mkulima na mkazi wa kijiji kinaitwa Tangihiru, wilaya ya Malinyi. Huyu amekufa kwa kujinyonga kwa kutumia kamba ya viatu akiwa ndani ya kibanda kinachotumiwa kwa shughuli za shamba huko katika kitongoji. Tukio lilibainika Februari 19, siku ya jana mwaka huu. Huyu marehemu alikuwa akitafutwa kwa tukio la mauaji ya mke wake ambaye anaitwa Christina Alifa Tolo, miaka 47, ni mkulima na mkazi wa kijiji cha Tangihiru. Tukio alilofanya Februari 17, 2025 jioni, baadaye akaa ametoroka. Huyu mtuhumiwa na marehemu walikuwa shambani wanafanya shughuli za kilimo, lakini alitumia silaha yenye makali na kumkata nayo sehemu ya kichwani mke wake, na baada ya kuhakikisha kuwa amemuua alipiga simu kwa ndugu zake, hasa kaka yake, na akiwafahamisha kuwa amemuua mkewe kwa sababu ya kuchoshwa na matatizo mbalimbali ya mkewe, na kwamba na yeye naye wakati huo alieleza kwamba anakwenda amekunywa sumu na atakufa, lakini baadaye ndio amekutwa sasa akiwa amekufa. Kwa hiyo tunathibitisha kutokea kwa matukio hayo mawili, lakini ndani ya tukio moja. Lakini wakati huo jeshi la polisi pia mkoani Morogoro limemkamata mtu mmoja anaitwa Festo Francis Makambula. Huyo ana umri wa miaka 34, ni mkulima na mkazi wa kijiji cha Maruru, wilaya ya kipolisi Ruhembe au wilaya ya kiserikali Kilosa. Yeye huyu anatuhumiwa kumuua Rashidi Bandei Kiupi, miaka 49, ni mlinzi wa kampuni ya Stigmatini. Huyu ni shemeji yake. Hili tukio limebainika Februari 18 mwaka huu asubuhi katika eneo la Mlulu Kisanga. Mtuhumiwa alimvamia marehemu wakati anakwenda kazini na kumshambulia kisha kumchoma kisu kifuani na kupelekea kifo chake. Uchunguzi wa awali umebaini kuwa chanzo cha tukio ni ugomvi unaohusiana na mahusiano ya kimapenzi kati ya marehemu na dada yake na mtuhumiwa. Kimsingi mtuhumiwa hakutaka marehemu amuoe dada yake. Kwa hiyo sasa na huyu jamaa amekuwa akimfatafata yule dada kiasi kwamba sasa akachukizwa na akawa amechukua hiyo hatua. Kwa hiyo hatua za upelelezi zinakamilishwa ili mtuhumiwa afikishwe kwenye vyombo vingine katika mnyororo wa kijinai. Sehemu nyingine ya taarifa yetu ni mafanikio ambayo tumeyapata kwenye misako dhidi ya matapeli wanaojihusisha na utapeli kwenye mitandao na teknolojia ya TEHAMA. Kwa hiyo polisi kwa kushirikiana na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, Benki Kuu ya Tanzania na vyombo vingine vya dola vimeendelea kuwasaka wahalifu wanaojihusisha na matukio ya utapeli kwa kutumia mitandao ya simu katika mkoa wetu wa Morogoro. Operesheni hii kabambe imeanza Februari 8, 2025 na bado inaendelea kufanyika katika wilaya zote za mkoa wa Morogoro, lakini hususan Kilombero, Mvomero na Morogoro, ambapo katika wilaya ya Kilombero mpaka sasa jumla ya watuhumiwa 32 wameshakamatwa wakiwa na laini za simu zilizosajiliwa katika mitandao mbalimbali, lakini kwa majina tofauti na majina yao wenyewe waliokutwa nazo. Miongoni mwa watuhumiwa wao ni Shabani Mtoa Pumba Bwato, yeye ana umri wa miaka 20. Huyu ni mkazi wa Dar es Salaam. Yeye alikamatwa kijiji cha Mwaya akiwa na laini 68 za mitandao mbalimbali na skana mbili ambazo anazitumia kufanyia usajili bandia. Laini hizo baada ya kusajiliwa hutumika kufanya udanganyifu na kuwaibia watu mbalimbali kwa jina maarufu wanajiita halo halo. Watu wengine waliokamatwa wakiwa wanajihusisha na matukio ya utapeli kwa kutumia mitandao ya simu nimesema ni 32, kwa hiyo jumla yao kwa 32 wakiongozwa na huyo niliyemtaja, lakini pia Jonas Nestori Mubeki, umri wa miaka 21, huyu ni mkazi wa Lipangalala. Yeye huyu amekamatwa akiwa na simu mbili aina ya Tecno zinazotumiwa na laini za simu, lakini zile simu zilikuwa na usajili wa jina lingine, jina la Maria Benjamin Subisia. Kwa hiyo utaona yeye anaitwa Jonas Nestori Mubeki, lakini laini zile alizokutwa nazo zina jina la Maria Benjamin Subisia. Kwa hiyo unakuta unaweza kuwa unamtafuta Maria Benjamin Subisia, lakini mtu halisi aliyekuibia anaitwa Jonas Nestori Mubeki. Kwa hiyo pamoja na wengine wote kama nilivyosema 32 tunawatafuta, lakini tunawatafuta pia wale wote ambao wameonekana kwenye sajili ya hizo simu kwa ajili ya kusaidia upelelezi. Aidha, wamekamatwa watuhumiwa wengine wanne au wakiwa mashambani kijiji cha Rugongere kata ya Kibaoni wilaya ya Kilombero.
Kwa hiyo wanakaa kule mashambani wakijiandaa kupiga simu za utapeli kutokana na kwamba kule mashambani kuna utulivu wa kutosha na wanaweza kawarubuni watu kirahisi bila kushtukiwa. Watuhumiwa hao ni Amon Stefan Masharubu, huyu ana umri wa miaka 23, ni mkazi wa Mlabani akiwa na simu ndogo aina ya Tecno, lakini usajili wake unasomeka Zuhura Alinanime Mwambene. Lakini amekamatwa Johnson Godfrey Wembe miaka 19, mkazi wa Mlabani akiwa na simu ndogo yenye usajili wa jina la Sofia Pius Komba. Amekamatwa Clinton Said Tobias mkazi wa Mlabani akiwa na simu ndogo yenye usajili wa Stima Twaibu Isa, na Emmanuel Octavian Gonjeki miaka 19, naye alikuwa mashambani wakiendelea na shughuli ya kuwapigia watu simu. Huu msako ulilenga kuifuatilia kampuni inayojiita LBL, yaani Leo Bennett London. Hii kampuni inasemekana ina asili ya nchi za nje za Ulaya huko, na mwenye nayo ndiye anajiita Leo Bennett. Kwa hiyo wapo mawakala wake ambao wanafanya shughuli hizo za miamala, lakini kimsingi wanafanya utapeli. Kwa hiyo nao wamekamatwa kama ambavyo nitakuwa nimewaeleza hapo. Kwa hiyo kirefu cha hiyo kampuni inaitwa Leo Bennett London, au unakuta kwenye vibao vyao vimeandikwa LBL. Kwa hiyo wananchi wakiona kampuni hizi au mawakala wa namna hii wawaepuke, kwa sababu mwisho wa siku wanaishia kwenye kutapeliwa na ile miamala ya pesa zao hawataweza kuja kuzipata. Katika kufanya hiyo operation dhidi ya ile kampuni niliyosema LBL. Kwa hiyo ili ilifanikiwa kuwakamata watuhumiwa sita ambao kwa kosa la kufanya biashara ya fedha kwa njia ya mitandao bila kibali cha Benki Kuu ya Tanzania, wenye ofisi na manispaa Morogoro pamoja na Turiani. Kwa hiyo kampuni ile kosa lao kubwa ni kwamba wenyewe wanafanya zile biashara kwa njia za mtandao bila kuwa na kibali cha Benki Kuu. Kwa hiyo kwa njia hiyo wanafanya utapeli na kufanikiwa kuwaibia watu. Kwa hiyo watuhumiwa walikamatwa Februari 18, 2025 jioni kwa eneo la Kilakala manispaa ya Morogoro wakiwa na vitendea kazi vyao. Waliokamatwa ni David Francis ana umri wa miaka 35, huyu ni mkurugenzi wa kampuni hiyo tawi la Morogoro, mkazi wa Manyuki. Yeye huyu anawasiliana moja kwa moja na huyu mtu anaitwa Leo Bennett huko kampuni hiyo ya LBL iliyoko katika nchi zingine za Ulaya huko, ambayo nitaisema baadaye baada ya uchunguzi. Lakini Boaz Ambonie miaka 42, huyu naye ni mkurugenzi wa kampuni tawi la Turiani, mkazi wa Madizini Turiani. Lakini Kundi Samuel Msalaba miaka 31, huyu ni mhasibu wa kampuni mkazi wa Morogoro hapa. Lakini tumemkamata pia Moses Dugomera miaka 22, mshauri wa kisheria mkazi wa Mafiga. Lakini tunaye Isaya Paulo miaka 25, huyu ni dereva wa kampuni mkazi wa Bigwa. Lakini tunaye Baraka Sanga miaka 32, mfanyabiashara na mkazi wa Madizini. Wote hawa ni wawakilishi wa kampuni ya Leo Bennett London au LBL yenye makazi yake nje ya nchi yetu ambayo bado tunafuatilia. Kwa hiyo jeshi la polisi linatoa wito kwa wananchi wote kwa kushirikiana na polisi kuwatolea taarifa wahalifu wa matukio ya utapeli kwa njia ya mitandao ya simu. Ukiona hawa watu tuliko wakamata au wanapokusanya vijana wako mitaani, kuna viongozi wa serikali za mitaa, kuna wananchi wako kule. Kwa hiyo wanavyoona mkusanyiko wa namna hii watupe taarifa, kwa sababu sisi polisi tunayo mamlaka ya kisheria ya kufuatilia mikusanyiko yote, na kimsingi hiyo mikusanyiko lazima ipate vibali vya polisi, lazima polisi wawe na taarifa. Kwa hiyo wanapoona mikusanyiko hiyo watoe taarifa kwa vituo, kwenye vituo vya polisi, serikali, amini ofisi za serikali za mitaa au ofisi za mkuu wa wilaya na ofisi zinginezo. Wahalifu hawa wanaishi nao na wengine wapo kwenye safu za uongozi katika mitaa yao. Aidha, wananchi wajiepushe na tamaa ya mali, kwa sababu wahalifu wanatumia fursa ya tamaa ya mali watapeli watu. Hakuna mali inapatikana bila kuifanyia kazi. Hivyo tujifunze kufanya kazi kwa bidii ili tutengeneze fursa ya kupata kipato au mali halali.
Wao walivyokuja kwa mara ya kwanza walieleza kwamba kuna kampuni inafungua mchezo wa online, manake kwa sababu tangazo lao la kwanza kabisa mlangoni pale limeandikwa simu yako ndo fursa yako, simeelewa. Kwa ukiingia humo ndani sasa, wao ndo walikuwa wanakupa elimu kwamba unatakiwa uanze na kiwango cha chini shilingi 50,000, kiwango kinachofuata ni 150,000, kiwango cha juu kabisa kwa watu wa chini 540,000, ila kuna viwango zaidi kwa watu ambao walikuwa na uwezo. Kwa hiyo ukiingia humo ndani ulikuwa unapata hiyo elimu kwa ambao wanajiunga, na ukishaweka kwa mfano 50,000 maana yake kuna movie zao ambazo wao wanakuelekeza kwenye nadhani walikuwa na app yao una download kwenye simu. Kwa hiyo kuna movie ambazo unakuwa unaziangalia kila siku.
Kwa mfano kama ukiweka hiyo 500,000 na 40,000, maana kwa siku unaingiza, ukiwatch movie ya sekunde 10 unaingiza shilingi ngapi? 18,000, ambayo kwa maelezo yao kwamba 18,000 ukiingiza kwa kila siku, maana yake ndani ya mwezi mmoja unakuwa umesharudisha pesa yako ambayo ni ile 540,000 ulioweka. Kwa hiyo baada ya hapo unaanza kuvuna faida. Yaani ukiwa umekaa tu hauna kazi nyingine ya kufanya, unakuwa unavuna faida. Kwa hiyo ukiangalia hakuna pesa nyepesi, kwa sababu ukija kuchunguza kwa umakini unagundua kwamba wao wana wafanyakazi au wafanyakazi wanalipwa nini. Na kama ni fursa unataka uangalie vitu mtandaoni, kwa nini usiingie free wao wakakupa tu hiyo app ukawatch afu ukawa unaingiza hiyo pesa? Kwa nini uweke pesa wakati ni fursa? Kwa nini uweke pesa? Kwa hiyo ni wazi ulikuwa ni mchezo wa kitapeli na watu wametapeliwa kweli. Watu wengi wanakuja hapa wanaulizia jamaa, wengine wanadai mtandao somi hawezi kutoa pesa.
Michezo ambao watu wameingia ya kitapeli tapeli ilishawahi kutokeaga kipindi cha nyuma. Hata mimi mwenyewe nakumbuka mwaka juzi nilikuwa katika kikundi ambacho wanakiita Kalinda, kama ulishawahi kusikia Kalinda. Miaka ya nyuma wazazi wetu walitapeliwa kwenye michezo hii ya pesa inaitwa Dese. Nadhani wazee wa zamani wengi wanajua Dese iliwala mpaka watu wa serikalini na waliliwa mabilioni ya pesa. Na hata kipindi wanafungua hapa niliwaeleza tu ndugu zangu kwamba hii michezo ya hela mtandaoni hakuna hela ya namna hiyo. Hawa huwa miezi yao ni mitatu, sita, wamemaliza wanaondoka. Kwa hiyo watu wawe makini, na ndio maana vijana wangu wengi wa hapa hawakupenda kujiunga katika hiyo michezo, na kutokana na ushauri walinisikiliza, lakini wengi waliokuwa walikuja sana kutushawishi kwamba wao cheza, mnakosa fursa. Tukamwambia sisi hizo fursa hatuzitaki, kwa sababu hii michezo tunajua ni ya kiuni, kwa sababu huwezi ukatangaza movie eti mtu anakwambia eti uview movie ambayo iko Marekani hadi target ya mwaka karibia 70 huko uje uitangaze leo. Picha ya Rambo uje uitangaze leo, usitangaze picha ya juzi hapa ya kina Nabii Mswahili ukaitangaze picha ya Rambo. Kweli huo ni uhalali? Uoni ni wizi ambao ni wa macho macho kabisa, unafanya wewe mtu mzima akili yako, yani baada ya kutafuta hela unaambiwa uweke 50,000 ili kila siku uingize shilingi 1800. Hivi shilingi 50,000 ukifanya mtaji kwa siku huwezi kupata biashara ambayo hiyo 50,000 kakuzalishia 10,000.
Hakuna hela ambayo inayopatikana kiwepesi namna hiyo. Yaani lazima mwanaume au mwanamke uchape kazi, utoke jasho, upate pesa. Hakuna hela ambayo inayotoka kimpango huo. Hakuna pesa nyepesi yani kiufupi.
Na wewe kwa upande wako haukuhamasika labda kuingia katika mchezo huo?
Hapana, hapana. Yaani kunishawishi wali, yani nilikuwa sikutaka kwa hata kuingia kwa mchezo kama huu.
Hamna mchezo huo, kwa sababu kuna mchezo wa kuingiza hela ndio upewe hela jamani, kweli hamna mchezo huo. Mchezo labda mambo hayo labda tuliwazoea,